Tanzania, natumaini hujambo, na kikubwa ni kwamba tu katika msimu mpya hutojutia, na kabisa tunaye mgeni mkubwa ambaye anajulikana kwa jina la Tochi. Tochi mwewe alikadhalika, lakini uchumi zoni na viwanjani, Fatma Likwata anakuwa na kupitisha katika masuala mbalimbali, matukio ya ndani na ya nje, na tutakuwa naye hapo baadaye. Lakini kwa sasa labda pengine Fatma, unaizungumziaje siku hii ya Alhamisi?
Nzuri, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, imeenda sawa kabisa. Hali ya hewa ni nzuri, kuna kibaridi fulani hivi, kuna maeneo fulani mvua zinanyesha. Lakini kubwa ambalo nimelishuhudia leo mimi kwa macho yangu ni kupanda kwa bei ya sukari.
Yeah.
Ya, nilikuwa nasikia tu kwa watu kwamba bei ya sukari imepanda, lakini leo hii mimi mwenyewe nimeshuhudia, nimemwagiza mtoto akanunua sukari ambayo tulikuwa tunanunua kilo moja 2600, lakini kaenda kule kakuta sukari kilo moja ni 3200. Kwa hiyo utaona kwa namna gani bei ya sukari ilivyopanda.
Basi Mtanzania bila shaka ungane nasi kuweza kulijua hilo, pia tutakuwa nalo katika Tochi tukimulika hapa Fatma, na pengine tutakuwa nawe baadaye pale katika kutupeleka viwanjani. Mimi ni Godfrey Kusolwa, karibu. Tochi inamulika na inamulika nini? Tuanze na janga la dunia la korona ambako wagonjwa wengine 6 wa virusi vya korona wamethibitishwa kuwa na virusi hivyo visiwani Zanzibar. Hatua hiyo inafanya idadi ya wagonjwa wa virusi hivyo kupanda kutoka watu 18 hadi 24 visiwani humo. Na takwimu za ujumla ukiangalia hadi hii leo kwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna wagonjwa 94 na vifo ni vya watu 4. Na huku waliopona idadi ni ya watu 11, na uwepo pengine unaelezwa wa virusi vya korona nchini umesababisha huduma mbalimbali kuchukua sasa sura mpya, na hata mtindo wa maisha wa kuishi pia umeweza kubadilika miongoni mwa Watanzania. Hii leo mfano tuzungumzie Kanisa Katoliki nchini limetoa ufafanuzi kuhusiana na sakramenti ya ndoa kwa waumini wake. Ikiwemo kulikuwa na taarifa mbalimbali ikiwemo pia kusitisha hata baadhi ya sakramenti muhimu, na tumefanya juhudi za dhati na kumpata Padri Charles Kitima. Huyu ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, ili kuweza kuzungumza na sisi kuhusiana na mustakabali hasa wa kuelekea hasa mapambano haya ya dhidi ya janga la korona, lakini pia kuhusiana na ufafanuzi mbalimbali hasa swala la ndoa. Na pengine Kitima, pengine uko kwenye line ya simu au line ya Skype, pengine mtuambie basi kuhusiana na ufafanuzi huu, swala hili likoje hasa linapokuja swala la ndoa?
Kwa hiyo hakuna kilichozuiwa in principle, ila namna ya kuadhimisha ndio imerekebishwa kwa kufuata masharti ya serikali na masharti ya kiafya dhidi ya maambukizi ya hivi virusi vya korona. Kwa hiyo ni namna ya kuadhimisha ndio imebadilika. Kwa kama mtu yuko tayari kufunga ndoa, wakusanyike yeye na wachumba wawili, mashahidi wawili ndio tunaowataka, basi tutafunga, lakini hatutaruhusu katika mazingira ya kanisa watu wafanye sherehe na mashangilio, kwa sababu hizo zinasababisha nini? Maambukizi. Kama kuna moja akawa nayo itasababisha maambukizi.
Naam, ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki TEC, Padri Charles Kitima akitolea ufafanuzi masuala mbalimbali hasa baada ya kuwepo kwa taarifa ya baadhi ya sakramenti kufungiwa, lakini kikubwa ni kufuata maelekezo kama ambavyo amezungumza. Lakini wakati huo jioni hii ya leo Rais Dr. John Pombe Magufuli yeye kupitia akaunti yake ya Twitter pia ameandika kuhusiana na mapambano haya dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Ameandika, ndugu zangu wa Tanzania, katika Twitter yake kama unavyotazama hii hapo, kutokana na ugonjwa wa korona na waomba tutumie siku tatu za kuanzia tarehe 16 yani leo hadi Aprili 18 mwaka huu 2020, yani Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kumwomba Mwenyezi Mungu aliye muweza wa yote atuepushe na janga la ugonjwa huu. Tusali kwa kila mmoja kwa imani yake atatusikia. Amemaliza kuandika Rais JPM akiwatakia Watanzania kuendelea kuomba na kusali kama ambavyo unatazama hapo. Tukiwa bado tunamulika katika tochi swala hili la korona, tunaendelea kuangazia swala la maambukizi na mapambano dhidi ya virusi vya korona. Ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam leo imepokea msaada wa vifaa maalum vya kujikinga na ugonjwa huo kutoka kwa mfanyabiashara maarufu nchini Rostam Aziz. Taarifa ya Rajabu Chwaya inafafanua.
Vifaa hivyo vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 600 vitatumika kwenye magari ya abiria pamoja na maeneo ya sokoni ambayo yamekuwa na mikusanyiko ya mara kwa mara. Na hii ni kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mara baada ya kupokea vifaa hivyo.
Niwashukuru sana waandishi wa habari, mmefanya kazi nzuri sana. Nimeona ndugu zangu wa Clouds, nimeona ndugu zangu wa Mwananchi kwenye gazeti leo wameandika vizuri sana. Hebu tuvitangaze hizi hospitali zetu, tutangaze hivi vituo vyetu, ili mwananchi mwenye dalili hiyo anakwenda moja kwa moja pale.
Awali akielezea dhamira ya kutoa msaada huo, mfanyabiashara Rostam Aziz pamoja na mambo mengine amewataka watu wa kada mbalimbali ambao wana uwezo wa kutoa msaada kuiunga mkono serikali.
Wafanyabiashara wanajitolea kuisaidia serikali yao. Kina Amazon America wametoa msaada mkubwa. China wafanyabiashara wameisaidia serikali yao katika mapambano haya. Na sisi Tanzania wafanyabiashara lazima wajitokeze kusaidiana na serikali kwa sababu huu ni mzigo mzito.
Vita dhidi ya corona ni kama vita nyingine. Sasa tunapoona kwamba kuna wadau wanajitokeza kuwalinda hawa askari ambao wako mstari wa mbele, kwa kweli tunawashukuru sana, na tuombe kwa kweli wadau wengine kwa namna yoyote ile, kwa uwezo wote ambao wamejaliwa, waendelee kutuunga mkono.
Huko mkoani Morogoro, Merina Robert anaripoti kuwa jeshi la polisi mkoani humo lasema askari wake wako hatarini kupata maambukizi ya virusi vya korona. Wilbrod Mutafungwa ni kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi mkoani Morogoro.
Ni wakati sasa umefika kwetu sisi jeshi la polisi, ambapo ukiangalia ni watu muhimu sana katika jambo hili kwa sababu ya kuenforce law na kusimamia sheria na maagizo mbalimbali ya serikali. Tunadhani wakati umefika kwenye piki ya maradhi ya aina hii tukawa na vifaa kama hivyo, kuliko ambavyo wizara ina supply kwenu tu, huku kwetu haituangalii.
Haya yamebainishwa katika semina elekezi kwa askari hao, na hii ni kauli ya washiriki wa semina hiyo.
Hata ikitokea leo kuna lockdown, kuna taasisi ambazo hatuwezi tukafungiwa, ni lazima tutakuwa nje na lazima tutashiriki katika kuhakikisha tuna udhibiti. Kwa mfano ukiangalia katika nchi za Amerika ya Kusini, kuna nchi kama Ecuador, ukiona kwenye vyombo vya habari watu wanatupa maiti barabarani, zikitupwa nani anashiriki kuja kuzibeba? Ina maana itakuwa ni jukumu la jeshi la polisi kwenda kuzizika.
Nimekuwa nikiangalia tokea mwanzoni namna ambavyo hii mic imekuwa ikitembea kwenu na hata hizi karatasi ambazo zimekuwa zikipita kwa ajili ya kuandikia majina. Kwa hiyo kama kuna ambaye yupo hapa ameathirika na ugonjwa huo, basi almost wote sisi hapa tutakuwa kwenye hali hiyo ya maambukizi.
Bado tochi inamulika janga la korona, na sasa tuangalie majirani zetu, mfano taifa la Uganda hapo ambako ziliongezwa siku 14 za watu kutotoka nje na baadaye majuzi kaongezwa ikawa siku 21. Mwanahabari Horace Caston yuko jijini Kampala pale jioni ya leo pengine, na hadi wakati huu tuko naye moja kwa moja kwa njia ya Skype hapo kutuambia hali ya maisha ikoje hasa baada ya kuongezwa kwa siku 21. Horace, karibu.
Mambo vipi Kusora? Uganda tuko sawa, tunaendelea kama kawaida. Rais Yoweri Kaguta Museveni ameongea tena akatuongeza siku za lockdown mpaka tarehe 5 mwezi wa 5, siku 21. Kwenye speech yake, public transport bado hairuhusiwe, private cars bado. Ukiwa unataka kutembea unapata sticker. Sticker inapewa watu wa media, viwanda, serikali au security. Watu wa kawaida gari yako unaipaki nyumbani kabisa. Yes, wananchi wameipongeza kwa sababu wanaona hali inaendelea kwenye nchi nyingine. Wanampongeza ya Rais Yoweri Kaguta Museveni, kazi nzuri.
Lakini wengine wengi wanaogopa watakula nini, kwa sababu 50% of Ugandans wanapata chakula wakienda kazini. Kiingereza kinaitwa hand to mouth. Ukifanya kazi unakula, usifanye ukiwa sijafanya kazi upate chakula. Wajasave kabisa, so hao wanaogopa.
Labda Horace, vipi kuhusu wanafunzi wa Uganda? Maana hapa kwetu mfano wanafunzi bado siku zimeongezwa japo hazijatajwa, lakini kwa Uganda utaratibu ukoje?
Kwenye swala la wanafunzi wataendelea kuwa nyumbani, hatujui watarudi lini shuleni. Lakini different TV stations zimeanzisha zoezi la kutoa lessons. Kama unaona hapo STV, unaona ilikuwa ya kwanza kabisa kutoa lessons. Ministry of Education imeomba TVs itoe hizo lessons so that wanafunzi wanaendelea kuwa wanasoma au wanapata mazoezi. Lakini hatujui watarudi lini shuleni. Hamna mtu anajua hii janga litaisha lini. Kusora.
Asante Horace, ni kuache kutoka hapo Kampala jioni hii ama usiku huu, ukiwa nasi moja kwa moja kutoka hapo Kampala kuhusiana na janga hilo la corona. Sasa tuangalie madaktari bingwa wa hospitali ya taifa Muhimbili. Wao wamefanikiwa kuokoa maisha ya watoto wawili ambao walizaliwa wakiwa na tatizo la tumbo wazi na utumbo kutoka nje. Salum Mwenye Mkuu, tochi yake imeweza kumulika.
Kitaalamu, tatizo la tumbo wazi ama utumbo kutoka nje ambalo huwapata baadhi ya watoto wanaozaliwa gastroschisis.
Kurudisha ndani taratibu, utakapofikia unaweka alama. Ukija siku ya pili tena unaurudisha tena nyuma, huku mtoto akiwa ananyonya, mtoto akiwa katika mazingira ya.
Kulingana na Dr. Petronila Ngila ambaye ni daktari bingwa wa upasuaji, anabainisha teknolojia iliyotumika.
Kwa kifupi, kwa kweli huu mfuko umeleta mapinduzi katika tiba ya hawa watoto, kwamba anapozaliwa sasa hatuhitaji tena kumpeleka theater, na tutakapowaelimisha wafanyakazi wetu, hata nesi wodini anaweza akaweka, sio lazima daktari.
Inaelezwa kwamba kwa sasa mtoto atakayezaliwa na tatizo hilo atavalishwa mfuko maalum ambao unatunza majimaji akiwa wodini, kama anavyoeleza Dr. Zaitun Mohamed ambaye ni daktari bingwa wa upasuaji wa watoto katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Akishafunikwa na plastiki kama hivi, kwa hiyo haya matumbo yatakuwa yako salama, yamefunikwa na hatopata baridi kama mwanzo tulipokuwa anafunikwa na zile gozi zinamsababishia mtoto anapata joto linakuwa chini, yani anapata hypothermia.
Kabla ya kutumika kwa teknolojia hiyo, kulikuwa na 100% ya vifo kwa watoto wanaozaliwa na tatizo hilo.
Wakati wananchi wakilalamikia kupanda kwa bei ya sukari nchini, waziri wa viwanda na biashara Innocent Bashungwa amesema hakuna uhaba wa sukari na serikali imeunda timu maalum inayozunguka mikoani kuchunguza kama kuna wafanyabiashara wanaoficha sukari kwa makusudi ili kupata faida.
Bei ambayo imeanza kupanda, sisi serikali tunafuatilia kwa karibu sana. Hivi ninavyozungumza kote nchini kuna timu inaenda kuchunguza kama kuna wafanyabiashara ambao walikuwa wamehodhi sukari ili iweze kupanda bei waweze kupata super profit, tutawachukulia hatua. Kwa hiyo nipenda nitoe huo ufafanuzi ili kuondoa wasiwasi uliopo mtaani kwamba kuna upungufu wa sukari nchini. Hamna upungufu wa sukari. Changamoto ambazo zilijitokeza za mvua, janga la corona, serikali tumeagiza ziada ili kuweza kubalansi soko na usambazaji wa sukari nchini.
Waziri Bashungwa pia akawatoa hofu wa Tanzania huku akieleza kuwa serikali imeshatoa vibali vya uingizwaji wa sukari na tayari tani 10,000 zimeshaingia nchini wiki hii.
Nipende kuambia Watanzania hamna haja ya kuwa na wasiwasi. Bei ambazo zimepanda mitaani si kwa sababu ya upungufu wa sukari, kwa sababu ukiangalia kila mwaka serikali tuko makini katika kutathmini mahitaji ya Watanzania ya sukari, uwezo wa viwanda vyetu kuzalisha na ile pengo ambalo linahitajika, huwa tuna plani mapema kuhakikisha uingizaji wa hiyo sukari unakuja kwa wakati ili kutowapa usumbufu wa Tanzania.
Mapema leo wakazi wa jiji la Dodoma wameeleza hali ya upatikanaji wa sukari kwa sasa na bei yake wakati tochi ilipokuwa ikimulika.
Kuna ongezeko la bei ya sukari huko mitaani, wanauza bei sukari juu. Tulikuwa tunaomba serikali idhibiti hiyo bei ili isiendelee, kwa sababu kuna kuporomoka kwa uchumi na kuna ugonjwa huu wa korona, hali ya biashara sio nzuri.
Sielewi ni kwa nini sukari imepanda kwa ghafla namna hii. Kwa sukari ilikuwa nanunua 114,000, ikaja 120,000, sasa hivi nanunua 165,000. Mpaka sasa hivi kwenye biashara kabisa hata faida hakuna. Yaani unafanyia tu mazoea na kwa sababu ulipa watoto wa watu wale wanaokusaidia kazi.
Kilio hicho cha bei ya sukari tasoma maoni yake kwa sababu imekuwa na malalamiko, tasoma maoni yake baadaye, lakini pia kumwondolea hofu Fatma Likwata ambaye mwanzoni pale tuliweza kuzungumza kuhusiana na kizungumkuti hicho. Licha ya mwewe kuwa na jicho kali la kuona matukio mbalimbali, kuna wakati anakutana na changamoto pia za hapa na pale. Tochi yetu leo imemwezesha kubaini jambo. Hebu tuungane naye tuone jambo gani hilo.
Ama kweli karne ya 21 ni ya ubunifu. Umeona eh? Huyu si chizi, ana akili zake timamu. Wengine mtasema kavurugwa. La hasha, kwangu mimi huyu ni kidume. Kutoka Kiotani hadi Morogoro na kutana na huyu kidume mkazi wa Misongeni manispaa ya Morogoro, ambaye amebuni mbinu mpya ya kuelimisha jamii juu ya ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona kwa kuvaa mabango yenye ujumbe mbalimbali za kujikinga na maambukizi ya virusi hivyo. Umemuona eh? Kidume huyu anatembea mitaani kuelimisha watu. Mwewe anasema mwenye masikio na asikie na aliye na macho na asome jumbe hizo. Sasa hii ni cha mtoto. Kidume huyu amedhamiria kuvuka mipaka ya Moro na kwenda sehemu mbalimbali za nchi. Mamlaka husika na wadau, mtazameni huyu mtu, muongezeeni nguvu ili naye awe salama wakati akifanya haya, na pia aweze kuongeza nguvu katika vita hii dhidi ya virusi vya korona. Kutoka Misongeni manispaa ya Morogoro, Mwewe ameonesha tu, halafu huyo anaruka zake.
Vita ni vita tu Mura, unapopambana na korona na ubunifu pia muhimu kuwepo. Tuende mapumziko mafupi.